Watanzania wengi sana ambao wako South Africa, lakini vile vile hata katika nje ya uwanja, maanake unajua unapofika kwenye hatua kama hizi, hata ukiwatazama Mamelodi Sundowns nje ya uwanja sio timu zenye fitina sana kama timu za Kiarabu. Kwa hiyo maanake ni kwamba sisi tunaamini utakapoenda South Africa, kitakachoweza kuamuliwa siku hiyo ni football, ni uwezo wa timu pale kwenye pitch. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa Watanzania, wapenzi wa Yanga, mashabiki na wanachama, sasa robo finali imekwisha anza. Robo finali imekwisha anza na tutaanza mchezo wetu nyumbani. Tujipange, tujiandae kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu ili iweze kuvuka hiki kiunzi. Ni mechi itakuwa ngumu, lakini Young Africans Sports Club ndio itauweka huo ugumu.
Tunaenda kuishuhudia bato ya makocha bora kweli kweli, Rhulani Mokwena, lakini huku tunaenda kumshuhudia Miguel Angel Gamondi. Jimmy, tuambie bato hii kwako unamwona nani anaenda kuibuka mshindi?
Gamondi ana kitabu. Gamondi ana kitabu ambacho sasa hivi ndio yupo kwenye peji za mwanzo, na wewe umeona kadri siku zinavyozidi kwenda Gamondi anabadilika kulingana na ubora na ugumu wa mechi. Gamondi ana michezo isiyopungua mitatu, wewe unaifahamu. Mamelodi watakapokuja hapa Tanzania watakutana na aina tatu za uchezaji. Aina ya kwanza itakuwa ni push to start kama kawaida yetu tunavyoanza, lakini aina ya pili itakuwa ni power play. Si umeelewa? Tutawaachia kidogo wacheze mpira, alafu tutawapigia counter attacks, tutawafunga kama ambavyo tumekuwa tukitumia system hiyo kwenye mechi zingine za kimataifa. Lakini Mamelodi watambue aina ya tatu ya uchezaji wetu inaitwa utatoa utoi. Hii kwa kipindi cha pili hakuna namna. Kwa hiyo watakapokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa watakutana na staili ya mwisho inaitwa utatoa utoi, na ndipo hapo tutakapoimaliza mechi yetu hapo kwa Mkapa. Sisi tutakapoenda Afrika ya Kusini tutakwenda tu kwa sababu tunatakiwa twende ni second leg, lakini kiuhalisia mechi yetu tunataka tuimalizie hapa. Kama ni kumfunga goli nyingi tutampiga kwa Mkapa. Mamelodi Sundowns wanatakiwa waelewe kuna mtu alikuja hapa, tulikuwa tunahitaji tushinde goli 4 ili tuvuke, tulizipata hizo goli 4. Maana yake ni kwamba tunapokuwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani tuna uwezo wa kulazimisha matokeo tunayoyataka. Kwa hata wao watakapokuja tutawafunga goli nyingi ili iweze kuturahisishia atakapokuwa ugenini. Hilo linawezekana. Hilo linawezekana, na hii ni football, na Yanga ina wachezaji waliokuwa bora kwa msimu huu. Mamelodi hawana mchezaji kama Pacome. Ingawa wana wachezaji waliokuwa bora, lakini mchezaji kama Pacome ambaye ndio jogoo wa Afrika kwa sasa hawana. Kwa hiyo manake sisi tunajivunia kilichokuwa bora. Akiwepo Diarra, akiwepo Pacome, inatosha kutuvusha.
Na tugusie kidogo. Mamelodi Sundowns anakuja hapa, lakini tena CAF amemleta mbabe mwingine hapa hapa Al Ahly. Unaona wapinzani wako wakitoboa?
Mimi nisingependa sana kuizungumzia hiyo mechi, lakini kiuhalisia ni kwamba mara nyingi hizi timu zinapokutana huwa tunaangalia kwanza head to head ilikuwaje.
Lakini unavyoona
Ukiwatazama wenzetu pamoja na hao wapinzani wao walipokuwa wakikutana head to head, kama ukiziweka katika minajili ya knockout stage, maana yake hakuna hata msimu mmoja ambao wenzetu wangestahili kuvuka. Mechi zote ambazo Al Ahly alikuja hapa akifungwa, lakini akirudi nyumbani anashinda zaidi ya zile. Tatizo moja la Waarabu ukikutana nao ni kwamba Mwarabu hata ukimfunga 10 ukiwa nyumbani, lakini ukienda kwake atakufunga 11. Yeye atakachojiuliza ni kwamba tunahitaji goli ngapi ili tuweze kufuzu, atakufunga hizo. Na ndio maana hata sisi wakati hizi draw zinapangwa tulikuwa tunasema kama inawezekana, hebu Mwarabu tukutane naye huko mbele, hapa kwenye robo finali asituharibie mipango yetu, kwa sababu wao unapokutana nao away mara nyingi wanakuwa ni threat kwako. Kwa hiyo mimi sitaki kusema itakuwaje hiyo mechi, sasa mimi sio mtabiri, lakini najaribu kukupa hizo scenario. Unapokutana na timu za Kiarabu mara nyingi tazama, unamfunga hapa 3 kule anakupiga 4, unamfunga hapa 1 kule anakupiga 1. Kwa hiyo chochote utakachokifanya hapa yeye atakwenda kulipa na ziada. Kwa hiyo mimi sitaki niseme kwamba ni baba Jeni bye bye, lakini ninachoweza kusema ni kwamba this is football, lote inawezekana, lakini unapocheza na Mwarabu ujue nyumbani kwake. Na kwa bahati mbaya timu za Kitanzania zote zinaanza nyumbani. Sasa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunacheza na hawa Masandawana ambao ukiwatazama mara nyingi sana football yao wao wanakuwa wapo tayari kwa lolote. Anaweza akafungika kwake au anaweza akakufunga wewe ukiwa nyumbani. Ni wewe namna ambavyo utakavyoicheza hiyo mechi. Kwa hiyo sisi hatuna pressure sana. Si umeelewa? Tunakwenda kuimaliza na Afrika ya Kusini tunaijua, Skudu tunaye, atatupa baadhi ya material ambayo tutakwenda kuyatumia madogo madogo kwa ajili ya Mamelodi Sundowns.
tumalize hivi kwa namna
South Africa mliondoka na ushindi.
Dhidi ya Marumo Gallants.
Naam.
Hii ni safari nyingine mnaenda South Africa.
Naam.
Unahisi South Africa kuna kitu gani na Young Africans kwa wewe kuangalia?
Kwanza lazima Watanzania wajue Yanga inapofika Afrika ya Kusini, na ndio maana tukapaita bondeni, manake sisi huwa tunashuka na kwenda kule, ni nyumbani kwetu. Tuna Watanzania wengi sana wanaoishi Afrika ya Kusini na wanaipenda Yanga kweli kweli, na tuna matawi ya Yanga yapo Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Yanga atakapofika Afrika ya Kusini hatokuwa na ushamba wa kushangaa, kwa sababu ni sehemu ambayo sisi tunaijua na tuna ile ardhi ina bahati, tuna bahati nayo, tuna uwezo wa kupata matokeo. Kama tuliweza kucheza nusu fainali na tukaweza kupata matokeo, hata hii robo fainali tunaweza kupata matokeo. Hapa cha msingi cha kuzingatia, na ningeomba sana Watanzania na Wanayanga wanielewe, ni kwamba tuna mechi hapa nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunatakiwa tuimalize hiyo mechi hapa hapa, alafu hesabu za Afrika ya Kusini zitafuata. Kwa sasa hivi kila Mtanzania, kila mwana Yanga ahakikishe siku hiyo ya mechi hakosi uwanjani. Hiyo ndio silaha namba moja kummaliza Mamelodi Sundowns. Lakini silaha ya pili ni kuhakikisha kwamba tuendelee sasa kuhamasishana watu waweze kulipa ada zao. Naam.
Jimmy, goli 5 tutegemee zikiendelea ama huu ni mlima mwingine, watu wasijipe matumaini makubwa ya goli 5?
Goli tano ni kitabu, watu wanashindwa kuelewa. Kuna namna ukiingia kwenye mfumo wa Gamondi lazima utafungwa goli tano. Sisi tunapocheza na mpinzani yoyote, kwanza tunamsoma ubora wake uko wapi. Akitufunga tutarudisha, tutamfunga yeye, tutamsikiliza, naweza kujibu au hawezi, tutamuongeza la pili. Ukiona limefika goli la tatu, basi utegemee goli 4, 5 kufika. Kisha tuna mechi chache ambazo tumefunga goli tatu tu, umeelewa? Lakini nyingi zilizofika tatu ziliweza kuongezeka zikafika 4 mpaka 5. Kwa hiyo hiko ni kitabu ambacho Mwalimu Gamondi anapoamua kukitumia na mtu akiingia kwenye mfumo anafungwa. Lakini haya ni mashindano makubwa, yana heshima yake. Hatujawahi kushuhudia kwa muda mrefu kuona timu hizi zinapokutana kwenye hatua kama hizi kufungana magoli mengi kama hayo. Lakini ikitokea wakaingia kwenye mfumo na wanayanga wakaitika pale kwa Mkapa, lolote inaweza likatokea. Sisi bahati nzuri tuna timu ambayo ina kila mchezaji ana uwezo wa kufunga tofauti na watu wengine, lakini tuna timu ambayo wachezaji wana morali, wana hamu, wana ari ya kuweza kufika mbali kwenye michuano hii na wao waweze kutangaza vipaji vyao. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa tunakwenda kufanya vizuri.
Mwenezi unaniambia hao mlikuwa mnawataka hawa, hamkutaka muende kule.
Yaani sisi tulikuwa tumeplani watu wawili mle, Mamelodi Sundowns na Aseki. Sasa bahati nzuri amekuja mmoja. Ukicheza na Mwarabu unarudia tena, Mwarabu asili yake nyumbani, hata ukimfunga 100 yeye atakufunga 101, automatically utatoka tu. Sasa sisi kwa nini ndoto zetu ziishie robo? Ndio tukasema basi waje hao tuweze kuwashughulikia, twende nusu. Na mimi nikwambie, kama tutavuka kwenye hii robo finali, basi sisi kilichotokea msimu ulioisha kitajirudia, kwa sababu ilikuwa hivi hivi, tulicheza nyumbani tukaenda kumaliza away kama mnakumbuka. Ilivyokuja nusu finali tukaanzia hapa kule, tulianzia hapa tukamalizia kule. This time sasa nusu finali tunaanzia kule tunamalizia hapa. Sasa wewe unaijua Yanga inapokuwa nyumbani, hata ukiifunga 4 itakufunga 5 ili iweze kuvuka. Kwa hiyo mimi niseme tu, kama tutavuka hapa kwenye kiunziki cha robo finali, wa kutuzuia nusu finali hakuna, na tutakwenda kucheza finali. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuvuka hapa tulipo.
Jimmy, mimi nikushukuru sana.
Asante.